Hatimaye kile ambacho kilikuwa kinasubiriwa kwa hamu kubwa na mashabiki wa soka ulimwenguni, leo ndio siku ya kupata majibu kamili kati ya Messi au Cristiano Ronaldo, nani ambaye anaweza kuamua matokeo katika usiku wa leo. Ligi ya mabingwa barani Ulaya, UEFA Champions League, klabu ya Barcelona itakuwa nyumbani pale Camp Nou kuwakaribisha vijana hawa kibibi kizee cha Turin, Juventus, ambao wanafunga safari kutokea nchini Italia kuelekea nchini Hispania. Na mpaka sasa hivi nazungumza hapa mwanamichezo, ni kwamba Juventus tayari wameshatua bwana katika mji wa Catalunya na wanapiga piga mazoezi mawili matatu na nini, lakini ambacho mashabiki wa soka wanataka kukiona ni Messi na Ronaldo. Je, ile kasi ambayo ilikuwa kati ya Madrid na Barcelona itaonekana leo kati ya Juve na Barcelona? Hiki kilikuwa kinasubiriwa kwa hamu sana, lakini mwanamichezo, inabidi nikufahamishe baadhi ya rekodi tofauti tofauti kwenye ligi ya mabingwa barani Ulaya kati ya Messi na Cristiano Ronaldo. Ronaldo amefanikiwa kucheza michezo 173 ya ligi ya mabingwa barani Ulaya, huku Lionel Messi amefanikiwa kucheza michezo 146, ambapo Ronaldo pia akiwa ni kinara wa magoli na ana magoli 132, huku akifuatiwa na Messi ana magoli 118. Hiyo ndio rekodi kidogo kwa uchache mwanamichezo ambao unatakiwa kuifahamu. Kwa hiyo kama Ronaldo akiongeza goli 3 leo au goli 2, basi atakuwa ana goli 134. Kama Messi akiongeza goli 2 naye atakuwa amefikia magoli 120. Bado kuna safari ndefu pia kwa Messi kuweza kuifikia hii rekodi ya Ronaldo ya kufunga mabao mengi, licha ya kuwa Messi pia amecheza michezo michache zaidi ya Cristiano Ronaldo ambaye ana michezo mingi kuliko Messi, michezo 173 kwa michezo 146. Lakini pia na baadhi ya michezo mitano iliyopita bwana, ile head to head kwa Juventus na Barcelona, na rekodi hapa inaonyesha kwamba Juventus katika mchezo wa mwisho ambao walikipiga tarehe 28 ya mwezi wa 10 2020, raundi ya kwanza ya Champions League, ambapo wapo kwenye kundi moja, Juventus iliweza kupata kichapo cha bao 2-0 pale Turin, Italia. Lakini pia mchezo wa nyuma yake tena walipata sare ya bila kufungana tarehe 22 ya mwezi wa 11 mwaka 2017, ambapo mchezo wa nyuma yake Barcelona ilipata ushindi wa bao 3-0, na mchezo mwingine Barcelona ilipata ushindi wa bao 2-1, na mchezo mwingine wa tano Barcelona ilipata sare ya bila kufungana, ambapo sare hii iliweza kuwavusha Juventus kwenye hatua nyingine ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya, ambapo mchezo wa nyuma yake ambao ni mchezo wa sita sasa Barcelona ilipata kichapo cha bao 3-0 mbele ya Juventus, Dybala akiingia wavuni mara mbili kwenye mchezo huo kule Turin. Hiyo ni rekodi fupi pia katika michezo mitano ambayo tayari wamekwisha kutana, na hii leo ni mchezo wa sita, lakini michezo mitano ambayo tayari wamekwisha kutana, Barcelona inaonekana ipo kwenye faida zaidi, ambapo imefanikiwa kucheza michezo mitatu na kushinda mitatu na kupata sare michezo miwili katika michezo mitano ya nyuma. Sasa nani kuzidi mwenzie usiku wa leo? Ni swali ambalo watu wengi wanajiuliza. Je, Messi hana furaha sasa hivi kwenye klabu ya Barcelona na hakuna dalili zote za kuongeza mkataba wa Barcelona. Je, tunategemea kuona lile soka au kabumbu zuri kabisa kama ambavyo tulikuwa tunaliona zamani kati ya Barcelona na Real Madrid? Maswali pia ni mengi kwenye hiki kitu ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye uongozi wa klabu ya Barcelona. Vipi kuhusiana na Cristiano Ronaldo? Je, atamfurahisha Andrea Pirlo usiku wa leo? Comment yako ni muhimu mwanamichezo, niambie hapo, lakini usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata story yoyote ile ambayo tutakuwa tumekusogezea.